Neno letu la leo linasema imani. Soma msomaji.
Imani. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe makuhani wa Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 20, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akasema, nitawaficha uso wangu, nitauona mwisho wao utakuwaje. Maana ni kizazi cha ukaidi mwingi, watoto wasio imani ndani yao.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Katika Kumbukumbu la Torati anasema, akasema, nitawaficha uso wangu, nitaona mwisho wao utakuwaje. Amina, amina.
Amina.
Maana ni watoto wa kuasi wasio na imani ndani yao. Imani ndiyo nguvu ya mawasiliano kati ya sisi na Mungu wetu. Imani ndiyo mamlaka ya kuweza kushinda yote tunayoyatafuta. Amina, amina.
Amina.
Pasipo imani, mtu pasipo imani, pasipo imani, amina, amina, ya kumwamini Yesu, imani ya kumwamini Yesu ndani yako, pasipo imani ya kumwamini Yesu ndani yako, hauwezi kuishi na Mungu wako unayemuomba, wala huwezi kuamini Mungu wako unachomuomba kama atakupa.
Amina. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Mungu alipendezwa mwanadamu amwamini, hawe na imani ya kumwamini. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amen.
Soma msomaji.
Msingi mkuu wa Mkristo ni imani.
Ndiyo.
Pasipo imani hauwezi kuwa na mawasiliano na Yesu Kristo mkombozi. Kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 4 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyoofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Amina.
Amina.
Angalia mambo anayoyazungumza hapa. Amina, amina.
Amina.
Ya kwamba msingi mkuu wa Mkristo ni imani. Hebu sema ni imani.
Ni imani.
Hebu sema ni imani.
Ni imani.
Sema ni imani.
Ni imani.
Msingi mkuu wa Mkristo ni imani. Na Mkristo asipokuwa na imani hawezi kuwa na mawasiliano na Mungu wake. Amina.
Amina.
Unajua, ninapozungumza imani inatakiwa utambue ya kwamba nazungumza na wewe ulioko hapa. Amina. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, kila mwanadamu aliyoko chini ya jua ana imani, lakini imani yake anamwamini nani? Amina.
Amina.
Imani yake inamwamini nani? Mwingine ana imani ya madawa, mwingine ana imani na hospitali, mwingine ana imani na marafiki zake, mwingine ana imani na mchungaji. Muongeze tena Yesu makofi. Unajua, unapozungumzia imani ni kitu kipana ambacho kinatumika kumwabudu Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumwabudu Mungu.
Ndiyo.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo lazima tuwe na imani ili tumwabudu
Yesu.
Pasipokuwa na imani hatuwezi kukusanyika. Pasipo imani hatuwezi kuomba. Pasipo imani hatuwezi kuwasiliana naye. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hebu tusomee tena hiyo Habakuki usikie anasemaje.
Nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Tazama, roho yake hujivuna.
Roho yake inajivuna. Kuna watu wangapi wanajivuna wana uwezo juu ya Mungu? Wangapi? Wengi sana. Unakuta mtu anajivuna, mimi na Yesu, mimi na Yesu, Mimi namwamini. Hebu mtafute katika ulimwengu utamkuta kuzimu. Anasema wanajivuna. Mtu yoyote anayejivuna anaye Mungu. Anayejivuna juu ya kazi ya Mungu hawezi kumtumikia Mungu. Mungu hapendi majivuno. Mungu hapendi kujiinua.
Amina.
Mungu hapendi kabisa.
Ndio.
Anapenda unyamaze yeye afanye.
Amina.
Unyamaze yeye atende.
Amina.
Kwa sababu mahali Mungu alipo panajulikana tu.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Mahali palipo na karama hapafichwagi. Hata usipojiinua, hata usipojisema, hata usipojitangaza, Mungu mwenyewe anafanya kazi yake. Kristo alisema mahali palipo na mzoga hapata kosa nini? Tai. Ongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Anasema, hebu soma tusikie.
Tazama, roho yake hujivuna.
Roho yake inajivuna.
Haina unyoofu ndani yake.
Haina unyenyekevu ndani yake.
Lakini mwenye haki hataishi kwa imani yake.
Lakini mwenye haki ataishi kwa nini?
Imani yake.
Kwa imani.
Amina.
Ataishi kwa imani. Muongeze tena Yesu makofi. Imani ni chombo kinachotumika kumwabudu Yesu. Imani ni mawasiliano. Amina, amina.
Amina.
Imani ni mawasiliano. Imani chanzo chake ni kusikia. Lakini kuna wanaosikia wala waamini. Naongea na walio hai.
Amina.
Kuna wanaosikia lakini hawafanyeje? Hawaamini. Hivyo hao hawana imani. Amina, amina.
Amina.
Nataka turudi hapa. Mtu asiye na imani ya kumwamini Yesu mwenyewe ni mtu aliyezaliwa kwa madawa. Mtoto anayezaliwa kwa madawa ya uganga asipopata neema ya jicho la roho, amina, amina, ya jicho la roho kuchunguza ni wapi alipo akamkomboa, hawezi tembea na Yesu wala hawezi kumwamini Yesu, kwa sababu hakuzaliwa kwa mapenzi ya nani?
Amina.
Ya Yesu. Lakini mtoto aliyezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, mama yake hakutafuta dawa, mama yake hakuchanjwa, mama yake hakuhangaika na hiyo mimba, ndani yake anazaliwa na chembe chembe za imani. Akisikia tu anafuata, akiambiwa kaa hapa anakaa. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Nilianza kutembea na Yesu, nadhani mwanangu huyo alikuwa amezaliwa ana miezi 6. Amina, amina.
Amina.
Ana miezi 6. Yule pale asimame, yule pale. Simama. Alikuwa na miezi 6. Yesu akanichukua kwenda kutembea naye. Kaa. Amina, amina.
Amina.
Akanichukua kwenda kutembea naye. Katika watu niliokutana nao asilimia nyingi hawamwamini Yesu kabisa. Lakini asilimia chache wana chembe chembe za imani ya Yesu. Yaani ukimwambia kitu anakibeba kuwa Yesu ndiye amesema. Lakini wengi wao ukiwaambia ni kuhani amesema. Hapo unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
Amina.
Yaani katika tathmini niliyofanya toka jana, watu niliokutana nao wengi wanaamini kuhani, wanaamini mchungaji, wanaamini kanisa, wanaamini askofu.
Ndio. Ndio.
Ukimwamini kuhani au askofu, umemwabudu. Kuhani hauwepasi kumwamini. Kuhani ana uaminifu mbele za Mungu wake, ni mwakilishi mwaminifu. Wewe unatakiwa umwamini Yesu, maana Yesu ndiyo unayemuomba, ndiyo unayetaka akutendee. Muongeze tena Yesu makofi. Mimi ni mwaminifu kwako. Amina, amina.
Amina.
Nikikosa uaminifu kwako, maana yake unachokitaka ni kuombee, sitakuombea. Wewe ukikosa uaminifu, wakikupa pesa uipeleke kwa jirani yako, hautaifikisha. Wewe ukikosa uaminifu, ndoa yako utaisaliti. Wewe ukikosa uaminifu, maisha yako utakuwa tapeli. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini hawawezi kukosa kusema wewe umekosa imani. Imani, neno imani linawakilisha habari ya kumwabudu Mungu. Unanielewa vizuri?
Amina.
Utasikia watu wanasema, mi mchungaji yule simwamini tena. Maana yake wewe ulikuwa unamwabudu, ulimfanya Mungu wako. Pasipo yeye huwezi kuendelea na ibada. Pasipo yeye huwezi kukaa kanisani. Akihama kanisa na wewe unahama kanisa. Muongeze tena Yesu makofi.